Asilimia kubwa tunapenda kutumia karoti katika kuunga katika mboga ya nyama na si kuila karoti kama karoti. Wataalamu wanashauri ili uwe na afya bora unatakiwa ule karoti 6 kwa wiki au moja kwa siku. Unaweza kula karoti ya kuchemsha, juisi au mbichi. Faida ya kula karoti. Karoti husaidia macho kuona vizuri, mfano tatizo la kutokuona vizuri usiku. Pia inasaidia kuondoa matatizo ya algae kwenye macho, mfano macho kuwasha sababu ya vumbi. Karoti inarutubisha seli mwilini na kuzifanya zisizeeke haraka. Hii inatokana na uwepo wa vitamin A ambayo ni muhimu katika kuimarisha uwezo wa macho kuona. Huifanya ngozi iwe nzuri na yenye afya kama utatumia kurutubisha ngozi yako. Ikwangue kwa kutumia grater kiasi unachotaka. Tia asali mbichi kijiko kimoja kikubwa cha kulia chakula, mafuta ya nazi kijiko kimoja kikubwa na limao kijiko kimoja kikubwa. Changanya vizuri kisha itumie kusugua mwili sehemu yote unayotaka. Ukimaliza acha kama dakika 15 na zaidi kisha oga. Itasaidia kuondoa taka katika nywele. Itasaidia kuondoa taka katika vinyweleo, kufanya ngozi iwe laini na kuondoa mikunjo katika ngozi. Kumbuka, inatakiwa asali mbichi na sio asali yoyote. Karoti husaidia kuondoa sumu na taka mwilini, inaondoa mafuta yasiyotakiwa katika ini na kuliwezesha lifanye kazi vizuri, kusafisha njia ya haja kubwa na kusaidia kupata choo vizuri. Karoti zinasaidia kufanya fizi na meno kuwa imara na kuchochea uzalishaji wa mate. Pia inasaidia kuzuia stroke, kiharusi. Baadhi ya watafiti kutoka vyuo vikuu duniani wanasema ulaji wa karoti 6 kwa wiki husaidia kutopata stroke. Pia wamegundua karoti zinatibu tatizo la kupoteza kumbukumbu kwa wazee. Karoti hupunguza hatari ya kupata shinikizo la damu, kwani ulaji wa karoti husaidia mwili kupata madini muhimu ya potassium ambayo husaidia kutanua mirija ya damu na kufanya damu kufika katika maeneo husika ya mwili. Karoti pia husaidia kuzuia magonjwa mengine kama vile kisukari, kiharusi, kansa pamoja na magonjwa ya moyo. Karoti husaidia kuongeza kinga ya mwili kwa sababu tabia ya asili ya karoti kuwa na antibacteria pamoja na antiseptic ambazo husaidia kuzuia kinga za mwili. Pia karoti ina vitamini C muhimu kwa kusisimua seli nyeupe za damu, white blood cells, ambazo ni sehemu muhimu katika kinga ya mwili.